Kaka, kwani nimekukosea nini kaka? Naomba niachie uhai. Natamani kuishi kaka, bado nami sijatimiza malengo yangu. Niache kaka, niache.
Mganga, kweli sura yake imetokea kama ulivyoniambia, lakini cha kushangaza ananiomba msamaha akidai kuwa nimsamehe.
Usisikilize hizo ngonjera zake. Choma na kisu kwenye hiyo kioo.
Sawa.
Vipi? Mbona piga kelele? Umepatwa na nini?
Nimeota ndoto mbaya sana. Nimemwota kaka ameniendea kwa mganga, anataka niue, na sio kawaida. Mimi sijawahi kuota ndoto ya mchana hata siku moja, na hata usiku pia huwa naota kwa nadra sana.
Pole sana kwa ndoto ambayo umeiota. Mara nyingi mimi binafsi hizi ndoto za mchana naziita njozi, huwa nazipa 50 kwa 50. Yaani sizichukulii serious sana wala sizidharau. Lakini mimi nakushauri kitu kimoja. Hii ndoto uliyoiota usiichukulie poa, na pia usichukulie serious sana, yaani ipe 50 kwa 50. Sawa eh?
Sawa, ila mi nahisi hii ndoto itakuwa na ukweli ndani yake. Hii ni taa nyekundu, ni ishara ya hatari kwa upande wangu, sio jambo la kulipotezea. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kuna jambo tutafanya. Hii ndoto hatuwezi kuipuuza. Kuna jambo tutafanya kwa ajili yake. Kwa hiyo usijali, kuwa na amani.
Ah! Ota. Aya. Omwana tubereso abo. Usiwahi pita hii njia. Upite kipande hii. Hii ni ile dawa yenye nimekwambia ukaekee kwenye kinywaji. Tafuta nywaji yoyote, tilia yeye. Ile vitu yenye yote umetaka itakuwa. Kamata.
Samahani. Kwa hiyo hii naweza nikaweka kwenye chai, kwenye soda, aidha maji.
Ndio kitu yenye namaanisha. Ili mradi tu iwe ni kinywaji. Kitu yenye kimiminika. Sawa? Lakini hapana weka kwenye chai yenye maziwa. Unaelewa mimi? Pita kipande hii. Haya. Kwenda. Pota. Aya. Pota.
Hivi ni nani anayepaswa kuaminiwa kwenye hii dunia? Damu yangu, kaka yangu anapanga kunizuru mimi. Nimemkosea nini? Nimemkosea nini mimi kaka?
Kizibo, ujue bado tupo kwenye eneo la tukio, alafu unaongea kwa sauti hivi. Nisikilize, kwa sababu tayari tumeshamuona anachokifanya, tumepata ushahidi wa kutosha. Hapa cha msingi kuondoka, hayo mengine tutaongea mbele ya safari. Hebu twende bwana.
Kaka, mbona umejibanza huko? Vipi, una shida au?
Hapana, ila nimenunua soda, lakini kwa bahati mbaya najisikia vibaya kweli yani. Yaani kiasi kwamba hata hamu ya kunywa nimekosa. Au shika wewe unywe.
Lakini mbona inaonekana kama imefunguliwa?
Ni kweli. Nimefungua nikanywa pafu moja tu, lakini nikahisi tumbo lina gesi hatari. Kwa hiyo naona nikiendelea kunywa itaniletea madhara. Kunywa wewe, mimi nikihitaji kunywa soda nitaenda kununua nyingine, haina shida.
Asante. Na kama siku zote tungekuwa tunaishi kwa upendo hivi, kusingekuwa na kwaruzo. Nashukuru.
Asante pia kushukuru, lakini pia sisi ni ndugu, haina haja ya kulumbana.
Hapana, sio ukimya ndugu yangu, simu yangu imeharibika, halafu mpaka sasa hivi sijapata hela kwa ajili ya kuitengeneza. Kwa hiyo hata hapa nimegongea tu simu ya mtu. Ya, ni kweli. Hebu subiri kidogo, kuna mtu nizungumze naye hapa, afu baadaye nakurudia.
Nimekuletea kama zawadi, maana unapambana sana kwa ajili yangu. Mwagilia moyo.
We?
Vitu vyangu hivi unajua. Juice. Asante sana Kizibo.
Angalia kaka, utakuja kufa kufakamia vitu ambavyo hauvijui. Hii juisi amenipatia kaka, nimemkuta amejibanza nayo pale nyumbani, na nahisi moja kwa moja atakuwa ametia dawa ambayo ameambiwa na mganga. Na hata wewe ukiitazama kwa umakini utabaini hilo. Angalia.
Alafu kweli naona kuna vitu vyeupe vyeupe ndani. Itakuwa ni ile dawa ambayo amepewa na mganga aje akuwekee. Mbona kaka yako anakuwa na roho mbaya kiasi hichi? Kwa nini afikie hatua kama hii? Ah, kaka yako amezidi bwana.
Na siku zote wahenga walisema, ukicheka na nyani utavuna mabua, na chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Ni lazima ni muwahi.
Unamaanisha unataka kumua kakako?
Ya, ubaya ubwela.
Kizibo. Kizibo, calm down. Tuliza mzuka. Hasira hasara. Mimi nafikiri jambo la kumua kakako achane nalo. Hebu tumsubiri mdogo wangu aje. Halafu tuweke kikao, tuone jinsi gani ya kusolve hili tatizo. Lakini ili wazo lako la kumua kakako mimi siafikiani nalo kabisa. Sio binadamu huu baba. Sio binadamu kabisa huo. Mimi nakataa.
Mganga, mpaka muda huu ambao tunaongea mimi na wewe, na kuthibitishia kabisa ile dawa mimi nilitia kama ulivyonielekeza, lakini cha kushangaza hakuna mabadiliko yoyote yale. Yaani kifupi kama vile hatujafanya chochote.
Kaka yake na Kizibo.
Umenionaje huku? Au kuna mtu kakuelekeza?
Kaka, hauko pangoni, ni peupe kabisa hapa. Maana nikaamua nije ili tushare mawili matatu.
Sawa, ni vizuri. Vipi? Umefika zamani sana?
Hapana, ndo kwanza naingia.
Lete habari.
Hivi ikitokea siku madaktari wamesaini mkataba na wauza majeneza, unadhani nini kinatokea?
Kiufupi itakuwa ni sawa na mbuzi kafia kwa muuza bucha. Kitakachofuata ni vifo tu. Kulikoni? Mbona umeniuliza swali la namna hiyo?
Kwanza hongera, umenijibu vizuri sana. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Kwenye haya maisha ya duniani, unatakiwa waheshimu watu hawa wawili. Mtu wa kwanza Ni yule ambaye alikusaidia wakati ukiwa na shida, na mtu wa pili ni yule ambaye alikusababishia shida. Natakiwa waheshimu watu hawa wawili. Mtu wa kwanza ni yule ambaye alikusaidia wakati ukiwa na shida, na mtu wa pili ni yule ambaye alikusababishia shida.